Baada ya serikali kufunga vilabu vya pombe kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa kutokana na janga la Corona, waraibu wa pombe katika eneo bunge la Mathioya wamepata matumizi mbadala ya vieuzi, yani sanitizer. Badala ya kuua mikono, waraibu hao wanaibugia ili kukata kiu ya pombe. Mwanahabari wetu Martin Mwaura anaarifu zaidi kutoka Murang'a.
Wikendi iliyopita, vijana wengi katika mji wa Kiriaini walipewa vieuzi vya bure kutoka kwa serikali na mbunge wao. Walipata nusu lita kila mtu, lakini wengine walikuwa na mawazo tofauti. Jamaa mmoja aliyekataa kujitambulisha alituelezea jinsi yeye na marafikize hufanya wanapoipata.
Na hivyo mnasema ati sanitizer ati inakunyagwa. Si tunakunywa. Na tunakunywa hiyo kibuyu tukiwa watatu.
Mnakunywa kwa nini?
Kwa sababu ina taste kama pombe. Kwa sababu pombe ilifungwa kwa kilabu. Sasa tunaonelea sasa tukunywe hiyo.
Sababu yao kuu ni kuwa walizoea kubugia pombe na sasa wanaathirika sana kwa kukosa raha hiyo.
Na sasa wewe unalala wewe mkiwa mzuri tu.
Sasa ukikosa kunywa unapata usingizi.
Kama mtoto. Nikikosa hata sipati usingizi kwa sababu utaota madoto ingine. Sasa mimi natafutaga sanitizer mahali mimi nitapata.
Wakaazi wametamaushwa na uamuzi wa vijana hao.
Ni vibaya, wasiitumie hivyo. Hii ni ya kusanitize, na tunawaomba tu waitumie ipasavyo, ndio wawe wakisaidika.
Si nzuri kwa sababu iko na a lot of chemicals, huwezi jua ya kukill germs, si ya kukunywa.
Wasiseme hii sanitizer ni ya kunywa, ni ya kunawa mikono kwa ajili ya COVID-19.
Na tunaomba wananchi wa Mathioya wasijaribu kukunywa sanitizers. Ni hatari hata kwa mwili ya mtu ama kwa maisha ya mtu. So wale ambao watapatikana watachukuliwa hatua ya kisheria.
Vijana hao wanasema sanitizer ni kali ukilinganisha na pombe za kawaida, lakini wanasema watavumilia hadi vilabu vitakapofunguliwa. Martin Mwaura, NTV, Murang'a County.